William, nani ameua huyo msichana? Msichana mwenye hana hatia, mwenye hana makosa. Nani aliua yeye? Wewe William unasema Gachagua ndiye alimuua. Gachagua anasema wewe ndio mlikuwa mnakulana na yeye, alikuwa anakufanyia kazi. Alafu allegedly Mama Rachel akajua mnakulana na yeye, alafu Rachel akamuua allegedly. Who is fooling who? Mnajua nyinyi mmemwaga damu nyingi sana mpaka hata tumeogopa. Mmemwaga damu nyingi sana nyinyi. Who is fooling who? Nani aliua mwingine? William, kama Rachel hakumuua, Rachel ako wapi? Of late hatujaona Rachel akikuja kwa public. Hatujaona Rachel akitembea kwa public. Where is she? What is she doing? Unajua ama ni coincidence? Kama Gachagua kweli amemuua huyu msichana, mbona hajakamatwa? Nyinyi mmemwaga damu nyingi sana. Damu ya Gen Z inawafuata. Na kama hakuna mwenye aliua msichana, wacha tumwachie Mungu. Kama hakuna mwenye aliua huyu msichana, tunamwachia Mungu. Mungu a strike, atumie radi. Yes. Because ama ni coincidence. Ama ni coincidence. But unajua sasa tumezoea hii mauaji because huko Ang'ata Barikoi watu waliuliwa, huko Kware watu waliuliwa, Shakahola watu waliuliwa. So hii tumezoea. Lakini ikifika kama State House imeanza kuingiwa na mashetani kama hii, we rebuke in Jesus name. Guys, we are on the wrong hands. Tafuteni kura. It is not over until it is over.
Speaker, but leo nimeshangaa sana na William Samoei Ruto. Instead uletee Wakenya agenda ati kazi yako ni kupanda juu ya gari the president who is supposed to be symbol of national unity. Napanda gari kutuambia venye Gachagua ati alirape mtu ama akashika msichana akatia mimba, na wewe you are the president. First, as a president, make a decree, tuma director of public prosecution. Kama Gachagua ako na kesi ya kujibu, usiende kupanda kwa gari as a president. Hata sisi tunataka kujua ukweli. Ati unatuambia aliua. Aliua nani na wewe ni president? Kwa nini wewe kama president unakaa chini wakati kidogo tu? Nasema kama ni ukweli Gachagua aliua, why does the president execute instrument zitafanya Gachagua ende kwa prison? Ama unafanya sisi tumesahau wewe William Samoei Ruto, wakati ulikuwa member of parliament Eldoret North, ulishika msichana anaitwa Priska Chemutai, 16 years old, ukamweka mimba, ukaweka huyo msichana mimba.
Uongo.
Wewe William Samoei Ruto, uliweka huyo msichana mimba, ukamzalisha. Huyo msichana ulizalisha anaitwa kidogo tu, naelezea.
Haina shida, haina mtoto.
Uliweka msichana wa 16 years mimba. After uliweka mimba msichana wa 16 years, hiyo ilikuwa defilement. Ulifaa ushikwe uwekwe ndani. But ulizalisha huyu msichana kidogo tu. Kidogo tu.
Wakamba.
Acha bwana, unatuambia nini? Wewe unatetea William Samoei Ruto hapa?
Eh, mtu wake
Wacha nianze tena, Mr. Speaker. Wacha nianze tena. Wacha nianze tena. Wacha nianze tena.
Bwana wa Kisii bwana, nyamaze bwana, huyu jamaa ongee bwana.
Mpe nafasi yake.
Nasema hivi, kuna watu wananiuliza kama niko na evidence. Niko na evidence. Naanza tena kusema hivi. Wakati William Samoei Ruto alikuwa member of parliament Eldoret North, alikuwa na msichana wa 16 years, alienda kuombewa bursary, anaitwa Priska Chemutai. Akatia msichana mimba, akazaa mtoto anaitwa Abi. Wakati William Samoei Ruto amekuwa deputy president, akaleta huyu msichana kwa public, mamake akakuja akateta, akasema William Samoei Ruto hana asaidii mtoto wake.
Akasema alituma 40,000.
Akachukua X akatuelezea kidogo tu,
Oi, nani tulia, oi, nani? Please.
Kidogo tu naelezea. Tuliona William Samoei Ruto alienda kwa mtandao ya X ambayo ilikuwa Twitter by then, akasema ni ukweli huyo msichana ni wake, lakini kufanya mahesabu yetu, huyo mama alikuwa hiyo age, tukatoa alimzalisha alikuwa 16 years. After that age akachukua huyo msichana anaitwa Abi akamweka hapo. Juzi William Samoei Ruto alikuwa na msichana mwingine alikuwa Machakos, na tunashuku huyo msichana alichukua alikuwa mtoto wake. Ya mwisho, Mr. Speaker, ya mwisho nataka kutuma hii ujumbe kwa NTV station.
Bwana.
Hii station TV inaitwa NTV. On Sunday mkatoa documentary kidogo moshi. Kwa nini sasa mnaleta nini? On Sunday mlileta documentary. Ati sasa mnataka kuaudit election ya 207. Lakini mimi nauliza hivi. Hii NTV imekuwa from 207 hadi saa hii. Juzi nimesikia imenunuliwa na tunadanganya imenunuliwa na MTZ, yet ni William Samoei Ruto amenunua hiyo TV. Kwa nini nyinyi mliogojea from 207 hadi saa hii ndio mnajaribu ati ku unearth at what transpired in 207? Kwani sisi ni wajinga? Sisi si wajinga, tunajua what you are up to. Na niambie jamii ya Wajaluo, kwa sababu nyinyi ndio mnaleta hiyo mambo, kwa sababu nyinyi mnaambiwa saa hii ni chama ya kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo, lakini saa hii mnaambiwa ati tuliiba election 207. Saa hii nawaambia hivi, hao watu wanataka kuisaitiwa.
Na Njoroge mgani si mwizi? Sema ukweli.
Kama mnadhani tuliwaibia kura 2027, kujeni muibe hiyo kura tena. Asante sana.